Hassan Dilunga, mambo vipi?
Poa poa, kwema?
Kwema, uko vizuri?
Alhamdulillah niko poa.
Bwana, tumeona hapo mnapasha miili moto, tumekutoa kwenye mazoezi. Kwanza pole kwanza kwa hilo. Bwana, wakati tunapiga piga story hapa na baadhi ya wachezaji tumeambiwa wewe ni comedy sana ukiwa kambini.
Ah, asante. Yeah.
Eh?
Wamekuongopea hao, wamekuongopea.
Eh? Hassan Dilunga ni mtu wa aina gani akiwa kambini?
Yaani ni kiongozi, yaani kiongozi wa kuwaelekeza vijana, wa kuwashauri, yaani hivyo, mtu mpole. Yeah.
Okay.
Super HD.
Yes.
Hebu tuambie malengo yako wewe msimu huu. Umeanza kufunga funga sana ndugu yangu mapema tu. Una malengo gani msimu huu?
Ya kwanza na malengo ya kufanya vizuri kwa sababu nilikuwa nje ya kucheza ligi ndani ya misimu miwili. Kuna vitu watu walivimisi na mimi mwenyewe pia nilivimisi. Kwa hiyo malengo yangu kwanza klabu yangu kufanya vizuri, kuwa kwenye nafasi nzuri. Cha pili mimi kama mchezaji pia kufanya vizuri, kuwa na mwendelezo kwa kile ambacho nakifanya, yani kuassist, kufunga. Hayo ndo malengo yangu yani katika msimu huu.
Okay. Ni moja kati ya wachezaji ambao umepita kwenye vilabu vikubwa, mmecheza soka mafanikio, mmekuja kwenye timu ambayo tunasema iko kwenye level ile ya kati. Pengine changamoto ambazo umekutana nazo ni zipi ukilinganisha na kule ulikopita?
Ya changamoto ni zile zile kwa sababu sawa tumetoka kwenye hizo timu kubwa. Na changamoto labda ya matokeo, wanataka matokeo kila siku, lakini pia tumekuja JKT Tanzania, nao pia wanahitaji matokeo ili mradi timu yao iwe salama, isishuke daraja, iwe kwenye nafasi zile ambazo wameziweka. Kwa hiyo kwamba unapokuwa unakosa matokeo kidogo inakuwa inakupa shida kiakili, na ukiangalia watu wamewekeza, kuna vitu wanavihitaji. Kwa hiyo bado zile changamoto bado zinajirudia, ila tu inakuwa ni pressure ndogo kwa sababu mashabiki ni wachache, lakini bado changamoto zipo pale pale kwenye kupata matokeo, kupata alama tatu.
Mimi nataka nijue situation ya ugumu wa upigaji wa penati iko kwa namna gani?
Ya penati inaweza ikawa ngumu na inaweza kuwa rahisi. Kwa nini? Penati yani kipa na kutiming wewe na wewe unamtiming kipa. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa ndio vile unakuta una score. Kwa hiyo kipa naye akifanikiwa kwenye timing zake akakuini wewe na yeye anafanikiwa ana save. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa kiasi fulani, lakini ukimwangalia kipa hadi mwisho sometimes unaweza ukafunga.
Okay. Kuna mchezo hapa katikati umekosa penati. Feeling zake zilikuwaje? Yaani mimi nataka nijue feeling za mchezaji anapokosa penati alafu ya maamuzi.
Haya, kama mimi senior, unajua mpira ni mchezo wa makosa eh? Lazima ukosee uadhibiwe, na mpinzani naye anaweza akakuhukumu. Kwa hiyo mimi kweli nilikosa penati, lakini kwangu mimi kunitoa mchezoni kwa sababu nahisi sio mimi ndo mchezaji wa kwanza kukosa penati. Kwa hiyo swala la kukosa penati linaumiza, lakini unalipokea na unaendelea na ufanisi mwingine wa kazi. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ilivyoisha game, yes, ilikuwa normal tu kwa sababu imetokea kwamba wachezaji wakubwa nao wanakosa penati katika michezo mikubwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Hasani, watu wamekumisi sana. Watu wa Simba wanakukumbuka sana.
Ni kweli wananikumbuka. Nashukuru. Unajua unapokuwa unaishi sehemu, ukifanya kitu kizuri, ukaishi na watu vizuri, unapokuwa unatoka ndio unaona kama hivyo nakukumbuka. Na sidhani kama ningekuwa sijaishi nao vizuri au sijafanya kitu kizuri wangenikumbuka, kwa sababu wametoka watu wengi. Sidhani kama nao wanawakumbuka watu wote, lakini mimi nashukuru kwa hilo ambalo umesema ni kweli. Sometimes hata ukiingia kwenye page za Instagram labda nikipost picha unakuta sometimes comment tumekumisi hivi na hivi. Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru kwa hilo pia.
Kuna namna yoyote unapitia uchungu au unaumia ukiwakumbuka wana Simba kwa nyakati zote ambazo ulikuwa Simba?
Yaani
Yaani unajua kuna ile moments ya mtu ambaye ulimpenda akaondoka maishani mwako kila ukikumbuka. Wewe ulikuwa Simba, uliishi kwa upendo, uliishi kwa mapenzi, uliishi kwa mafanikio. Umeondoka huko JKT Tanzania, sio kwa ubaya. Kuna namna ile unafeel ile yes, bado natamani, nilitamani ningekuwa na wale watu.
Hiyo ipo na hiyo inatokea kwa sababu haya ni maisha, unajua ile. Yaani ukishaishi kama nilivyosema mara kwanza, ukishaishi na mtu vizuri, sidhani kama ukishaondoka utakuwa unamsahau milele, yani kwamba kuna moment lazima uzikumbuke. Yaani hicho unachokisema ni sahihi. Kuna muda unahamisi kwa sababu ni mashabiki wazuri, unajua ni hivi, kuna viongozi pia wazuri walituendo au waliniendo kipindi mimi niko pale. Kwa hiyo yani nawakumbuka sometime.
Unahisi thamani ya Dilunga ilipanda zaidi baada ya kufanya nini? Heshima ya Dilunga hii ambayo yuko nayo leo Siku gani ambayo iliandikwa kwenye historia ya maisha yake?
Kikubwa mimi thamani yangu kwanza ilipanda pale niliposajiliwa Simba Sports Club. Bali ndio ilipoanza kupanda. Na ilipanda zaidi baada ya mechi ya Simba dhidi ya Nkana, kwa sababu ni tukio la nchi nzima ambalo walikuwa wanalisubiria kwamba timu kwa mara ya kwanza inacheza inahitaji kwenda hatua ya makundi, na ile ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwamba sisi tukipata matokeo tunaenda kwenye makundi. Bahati nzuri au bahati mbaya, lile goli la kutupeleka kwenye makundi lilikuja dakika za mwisho, ambapo watu wengi wanaweza kwamba shakata tamaa. Na katika lile goli na mimi nilikuwa mmoja wapo, nilihusika kwenye lile goli. Kwa hiyo baada ya kuhusika kwenye lile goli, kama unavyojua kwenye football watu wanaangalia nani kafunga, nani ka assist. Basi pale jina likazidi kukua.
Mimi kwa historia ambazo nimesikia kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepita Simba au Yanga, siku ambazo wanafanya vizuri, umefunga goli kwenye mechi kubwa au kwenye mechi ya dabi, kuna yale maokoto ya nje nje. Ah, bwana Hasani uko wapi bwana, hebu njoo chukua milioni 10. Bwana Hasani uko wapi? Njoo chukua, hebu njoo chukua gari hapa. Baada ya kufunga lile goli, Hasani, tuambie ukweli, lile goli lilikupa nini kwenye maisha yako?
Hivyo vitu kweli wanavifanya na vinatia motisha kwenye timu. Kiukweli kwamba nilivyofunga lile goli, before kufunga lile goli, yani before ku assist, kwa sababu sikufunga. Before ku assist nilishapokea simu za baadhi ya viongozi, hii mechi ukifanya vizuri, ukicheza ukifanya vizuri, timu ikienda qualify na zawadi yako. Kwa hiyo zawadi yangu nilipata na ni nzuri, ilinufaisha kwenye maisha yangu, nilitoka kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua hiyo. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwenye
Wewe umecheza sana dabi. Ulikuwa katika wakati gani wakati huo, kwa mfano dabi kesho au wiki ya dabi ile, wachezaji mnakuwa katika hali gani? Maana leo tulipata nafasi ya kuzungumza na Jonas, amesema kwamba hata kama ukimwamsha yeye anacheza tu dabi, anaichukulia dabi ya kawaida kwa sababu anaisikia sana.
Yani sio issue kwamba ujue kila kitu, mtu ambacho nafanya ni kujiamini. Unajua dabi inazungumzwa sana na mashabiki, Na mashabiki asilimia nyingi wao ndio wanakuwa wana pressure, lakini kwa mchezaji kama mchezaji ambaye unajua majukumu yako na unajiamini kwamba mimi nikipata nafasi kwenye kila game nitafanya vizuri, basi huwezi kupata shida kwenye dabi. Mimi naamini kwa mashabiki ambao wananifahamu, mimi nimecheza dabi zote. Sidhani kama kuna dabi moja nilikuwa na wakati mgumu, sikupata hiyo kwa sababu ndo kwanza ni game rahisi tu. Yaani ukijiandaa vizuri kiakili, kimwili, unaenda kuenjoy. Ila tu mashabiki, unajua mashabiki wanakuwa na pressure sana na ule mchezo. Lakini kiujumla hata mimi mwenyewe, yani leo hivi nimelala. So yani nikiamka kesho, yani nimelala hivi ukiniambia bwana sasa tuende tukacheze dabi. Ah, mimi nacheza vizuri tu. Yani nacheza vizuri tu. Yani nisumbui hata kidogo, nacheza vizuri tu ya.
Kwenye dabi mechi gani ambayo unaikumbuka
Kwenye dabi mimi mechi ambayo nitaikumbuka sana, mechi naweza kusema mechi mbili, mechi ambayo tuliwafunga Yanga kwenye finali ya FA Kigoma.
Kigoma?
Yani ya ilikuwa unajua unavyocheza dabi afu finali kama vile unachukua kikombe ya amazing, yani nilifurahi sana. Na game nyingine ni game ile ambayo tuliwafunga Yanga kwenye nusu finali na EC, ilikuwa tuliwafunga goli 4.
Goli 4.
Ya hizo game ya, nazikumbuka sana.
Na utofauti unakuwa wapi mchezaji unacheza Yanga alafu unakuja unacheza Simba? Utofauti unakuwa uko vipi? Yani ile hali inakujia vipi?
Ya naweza kusema naweza nikarudia pale pale. Yani wewe tu mwenyewe jinsi unavyojiweka, unajua yani wewe mwenyewe ukishajiamini, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja atakuaminisha. Yani kwanza wewe mwenyewe unabidi ujiamini. Football ni ile ile, unakuwa Simba, unakuwa Yanga, labda utakuta tu changamoto ya mashabiki, lakini timu zote zile mashabiki ni wengi, wana hali kubwa na morali. Yani ni wewe tu mwenyewe jinsi unavyojipanga. Mimi nilipita Yanga lakini nikiwa mdogo na nikacheza Simba. Mimi sikuona tofauti, mimi nilicheza mpira ule ule tu.
Mchezaji gani ambaye unahofia ukiingia uwanjani unasema bana leo kazi ipo, viatu vya kutosha na vijana Simba nini bana, leo kazi ipo upiti. Hiyo mbaya sana.
Ya mimi naweza hilo swala naweza nikalisema kipindi ambacho naanza kucheza football. Unajua bado nilikuwa junkie. Sometimes naenda kucheza unakutana labda kuna kipindi unaenda kucheza na ile Simba unakutana wakina Malema Fisango, unakutana na Mwenye Kazi Moto, ya unaenda unaona yeye leo naenda kucheza game. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa naenda kubato na watu fulani. Unaenda kucheza mechi na Azam unakutana na Shua Boy kipindi kile kwa Azam kwenye ubora wake mkubwa zaidi. Yaani ni hao ni watu ambao na bwana sometimes mtu anakutania kabisa. Yusuf Mgwao kipindi kile nipo na Ruvu Shooting ananiambia, dogo leo jiandae leo. Leo naenda kucheza mechi leo. Unamjua Abubakar Salum Shua Boy wewe? Leo naenda kukutana, lakini ya mimi najiandaa kweli, nikimaliza mechi mwenyewe ananiambia dogo nimependa. Umepiga kazi.
Na mashabiki wengi huwaga wanajua kwamba wachezaji mnakuwa mna mabifu sana, lakini tunaona mashabiki mnasalimiana labda kwenye dabi au kwenye hizi mechi za kawaida. Hebu
Yaani mimi nachoweza kusema wachezaji sisi tunapendana sana. Yaani tunapendana sana, ila ikishafika hatua kila mtu anatetea ugali wake pale, kila mtu anatakiwa afanye kazi, unajua, kwa sababu ye maisha yake, mimi maisha yangu. Kwa pale kila mtu anatetea maisha yake. Na ndio maana unaona game ikisha watu wanakumbatiana, wanacheka. Huwaga hakuna bifu yani baina ya mchezaji na mchezaji. Sijawahi kuona iko kitu. Yaani sijawahi kuona. Inaweza ikatokea tu ile kwenye game damu imechemka mkazinguana, lakini baada ya game kuisha kila kitu kinakuwa kimeisha pale pale, mnapiga story, mnaongea, basi yanaisha. Hakuna bifu kati ya wachezaji na wachezaji.
Kuna wachezaji wengi sana wa kigeni ambao wanacheza kwenye ligi kuu, pengine nyinyi wachezaji wa ndani huwa wanawasaidia kitu gani katika kuviendeleza vipaji vyenu?
Kikubwa kwanza kama mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza Simba na wachezaji wa kigeni, nimecheza Yanga na wachezaji wa kigeni. Kwanza mimi walinipokea vizuri. Yaani mimi niliwapokea vizuri na wao wakanipokea vizuri. Tunabadilishana mawazo, bana una talent, unajua mpira, jitume, utapata nafasi, hivyo yani tunawasiliana fresh, yani kwamba ni watu wazuri.
Okay, bwana fresh.
Shukrani.